Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Manara TV, nadhani uko tayari kuangalia na kusikiliza kipindi kipya kabisa cha Manara Hour, kipindi kitakachokuwa kinajadili mambo mbalimbali, maisha ya watu, changamoto zao, historia na mipango yao katika taasisi wanazoziongoza au katika maisha yao. Utakuwa nami Haji Manara katika kipindi hiki ambacho leo kwa mara ya kwanza tupo Zanzibar na tumemwalika waziri mwenye dhamana ya utalii na mambo ya kale, Mheshimiwa Simai Mohamed Said. Sheikh, karibu sana.
Naam, asante sana bwana, shukran.
Mambo vipi?
Safi, karibu nawe bwana, karibu Zanzibar.
Asante, asante, nimefurahi sana.
Asante sana, mimi nashukuru sana.
Kwa nini tumeanza na mambo ya utalii? Wote mnafahamu Zanzibar, moja ya vipaumbele vya serikali ya Zanzibar ni utalii. Ndio maana tumemwomba Mheshimiwa Waziri Simai tuje tuzungumze naye kuhusu masuala mbalimbali ya utalii hapa visiwani Zanzibar, na pengine atagusia Tanzania kwa ujumla, kwa sababu yeye ni mbobezi wa sekta ya utalii hapa nchini na Afrika kwa ujumla. Mheshimiwa Simai, swali la kwanza kwako, hebu tuunganishe utalii huu tunaouimba serikali ya Zanzibar na uchumi wa Mzanzibari mmoja mmoja, athari yake iko vipi positively kwa mwananchi wa kawaida?
Nakushukuru sana. Kwanza niseme kwamba nashukuru, kwanza nikupe hongera pia. Nimefurahi sana kwa sababu umeanzisha TV yako. Kwa hiyo nakupongeza wewe na timu yako kwa kuja na Manara TV.
Shukran sana.
Hakuna kitu kizuri unajua Haji kama kuwa una umaarufu alafu ukauachia mpaka ukapotea.
Kweli.
Kwanza umaarufu wako ni mzuri, unasikika, watu wanakufahamu, unafahamika, lakini unakuwa unajenga hoja, inaweza mtu akakubali, anaweza asikubali. Lakini as long as jamii inakuwa inazungumza, kwa ni jambo jema na jamii inakukubali. Kwa hiyo mimi nafurahi leo kwamba umeanzisha TV yako na mimi pia nitaendelea kuangalia Manara TV. Kwa hiyo tumepata mshabiki mmoja kwa upande wa Zanzibar.
Shukran sana. Amin. Shukran.
Na tutakusaidia pia katika matangazo yetu, kwa sababu kianzio chote katika mambo ya TV utahitaji matangazo.
Matangazo.
Tutakupiga debe kwa wale ambao wanaotaka. Sasa turudi katika swala lako, na kwa sababu wasikilizaji wanataka kujua ili swala lako la jinsi utalii unamfikiaje Mzanzibari au Mtanzania kwa ujumla. Kwanza niseme sisi katika dira yetu ya mwaka 2050 tumekubali kwamba ili kuweza kutokomeza umaskini kwa upande wa Zanzibar na kujenga uchumi imara, tunatambua mambo matatu: utalii, jambo la kwanza ambao ni tourism, biashara ambao ni trade, na huduma ambao ni services. Sasa ukiangalia utalii kwa mtiririko moja kwa moja, huwezi kuwa na huduma nzuri ukajenga utalii imara. Sisi ni kisiwa, na ukiangalia kwa biashara kama sisi kama Zanzibar ni kisiwa, tumezungukwa na bahari. Umemsikia sasa tumeingia katika tuembako na swala zima la uchumi wa buluu, kwamba tunataka tutumie bahari yetu kwa matumizi mazuri, lakini pia ni endelevu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Watu wakisema bahari wanafikiria uvuvi, kuna michezo, kuna mafuta na gesi, tunataka tufungue biashara hizo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ndani yake. Sasa unaposema kwamba utalii ni biashara muhimu na nambari moja, lazima tuende kwa wimbo ambao tunasema kwamba utalii kwa wote, kwamba lazima ile shilingi inayomtokana katika sekta yenyewe inamgusa mwananchi. Na maana tangu mtalii anapoingia katika bandarini, huduma atakazozipata, kwa hiyo unakuwa unampa huduma mtalii anazozipata zinakwenda katika mtiririko wake kwamba kumfikia Mzanzibari. Kwa mfano katika sekta ya usafiri au tunasema tour operations, kwa Zanzibar ni marufuku raia wa kigeni kufanya biashara za tours. Kwa lazima ni Mzanzibari awe na kampuni amejisajili, anafanya biashara hiyo, hata katika kutembeza wageni. Kwa hiyo ukiangalia sasa katika swala la uwekezaji, kwa sababu unahitaji fedha nyingi, ndio maana tunaalika wawekezaji kutoka nje waweke pesa zao, lakini wahakikishe kwamba wanachoajiri wanaajiri Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, ili waweze kupata ajira. Sasa kama unavyofahamu katika sekta ya utalii, watu zamani tukiangalia katika miaka ya nyuma walifikiria kwamba ni sekta ambayo biashara yake kama ni vile biashara haramu.
Mtu anaingia bana, mimi nitakuwa nafanya mambo ya kukaa, pengine mavazi, vyakula, huduma, kukaa na wanaume. Sasa walishindwa kuelewa kwamba unapoongelea hata katika hoteli Haji, mimi mara nyingi nawaambia hoteli, hapa leo tuko hapa katika hoteli maarufu hii. Unaangalia mbele kuna reception, mapokezi, kuna F&B, mambo ya vyakula, kuna marketing, kuna landscape, kuna laundry, kuna maintenance, kuna vitu vingi na hoteli. Sasa unalazimika wewe kwenda kwa mhudumu ili ukabeba pombe kwenda kwa safu wageni. Kuna vitu vingi vinajitokeza. Na ndio maana ninapozungumza mara nyingi kwamba sisi kutokana na muungano, ingekuwa hatupo katika muungano na utalii Zanzibar unaanza kushamiri, unaanza kukua kwa haraka, tusingekuwa na wafanyakazi wa kutosha, kwa sababu ndugu zetu kutoka bara wakaja kutafuta nafasi wakachangamkia. Na ndio maana leo ukija Zanzibar una pia kuna wafanyakazi kutoka Tanzania bara wamehamia hapa muda mrefu, na wako wanakuja kwa miaka karibuni na wanafanya kazi katika soko, katika mahoteli na maeneo mengine. Sasa ingekuwa hatuko katika muungano, itabidi tukamchukue mtu kutoka Malawi, Mozambique, Zimbabwe na Mombasa, kwa sababu wao kidogo walikuwa wameshatangulia. Kwa hiyo kutokana na muungano wetu sasa, wako Wazanzibari huwa wanapiga kelele kwamba ajira tunakosa, lakini sasa biashara ni ushindani Haji.
Kweli.
Usipojipendekeza wewe leo mpaka umefika katika hii leo unaanzisha Manara TV, ulikuwa unajipendekeza katika watu, wananchi wa kufahamu.
Kweli.
Umetumia jina lako, ukatumia uwezo wa kipaji chako kuweza kuwashawishi watu, uweze kuwa mtabiri, uweze kuyazungumzia na uweze kuwafanya washabiki. Leo wewe ukizungumza pahala, nenda Dar es Salaam katoe kitu, baada ya dakika 15 20 kishazunguka Tanzania nzima. Haji amesema hivi.
Kweli.
Mimi mwanasiasa nikaseme nitachukua siku 3 mpaka langu lifike huko. Likiwa langu baya litafika haraka.
Haraka.
Langu zuri haliendi kwa haraka, labda la viongozi wa kitaifa.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yote, maisha ni kujipendekeza. Kujipendekeza. Sasa katika biashara utalii lazima uchangamke. Sasa hili kidogo sasa tumeliweza, tuna vyuo, tumejenga chuo cha utalii, tuna vyuo vingine vya kuwafundisha, vyuo vya amali, vocational training. Unajua unapokuwa na mafundi wazuri, mechanical engineers, electrical engineers, mafundi wazuri, inasaidia wao katika masuala ya maintenance, na kule kuna fedha nzuri sana watu wanalipwa.
Lakini bado kuna hoteli nyingi hapa zina watumishi kutoka mataifa jirani hususan Kenya, na ukiwauliza wenye mahoteli wengine wanasema ni swala lugha.
Ndio.
Wakenya wanaonekana ni hodari katika Kiingereza. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba Wazanzibari pamoja na kuwatengenezea hicho chuo cha utalii wanakuwa wengi zaidi sokoni katika sekta ya utalii kuliko raia wa nchi nyingine hususan wa Kenya?
Sisi kama serikali sasa hivi kwanza tuna review curriculum yetu, mitaala. Na mitaala yetu sasa hivi tunataka kwanza swala la Kiingereza litapewa kipaumbele. Sasa hivi ukiangalia masomo ya Kiingereza, mtu kwanza katika maskuli wanasoma darasa la kwanza mpaka la 7. Unakuja kwanza masomo ya science na mengine form 1. Kwa lugha ya Kiingereza sasa tutaanza tangu mwanzo ili wananchi wapate kujifunza, hasa wanafunzi wanapokuwa wadogo. Lakini pia tuna vyuo na maeneo tofauti. Lakini unajua Haji, lazima binadamu nao ujitahidi. Leo serikali hata ikiweka miundombinu nzuri vipi na rafiki, lakini bado unakuta mwanafunzi lazima Kiingereza ajitahidi naye nyumbani. Skuli utalelewa na utafundishwa, lakini mzazi lazima kulee nyumbani, ufanye mazoezi, uzungumze. Hakuna lugha utaweza kujua kama huwezi kuifanyia mazoezi. Kwa lazima upractice, uangalie kwenye simu, vipindi na vitu vingine. Hilo moja. Lakini swala la Kenya, Haji, mimi nitaka nikuhakikishie kitu kimoja. Zanzibar kuna Wakenya wengi. Wapo Wakenya wanafanya kazi, lakini wapo katika mahoteli ambao wawekezaji wenyewe pia walianza kuwekeza Kenya mwanzo katika miaka 90 au 80 huko. Walipokuja kuhamia Zanzibar, unakuta kama mfano Franco Rosso, huyo aliyofariki juzi, alifungua hoteli hapa Zanzibar, Franco Rosso, ambaye sasa hivi kule kule Kiwengwa, akajua akajenga Mapenzi. Na sasa hivi wamejenga hoteli nyingine pia iko kule, wamechukua wamekodi hoteli kule shamba inaitwa Baobab. Lakini hizi ni hoteli ya mwanzo. Kuna hoteli kwa mfano kama Blue Bay. Ona ni rafiki yangu, wanatokana na Alliance Hotels zilikuwa zipo Kenya. Walikuwa na vyumba 2000 in the 80s, Mombasa mpaka Nairobi, Diani na wapi. Baadaye wameamua kuja kuwekeza Zanzibar na wana hoteli hapa. Sasa unakuta yeye background yake inampa nguvu na mtaji wa wale ambao ni senior management, kutoka manager, masupervisor, accounting, marketing, watu ambao unaoamini umetoka nao. Hasa kwenye tourism, ili ufike wewe nafasi kama supervisor lazima usote list miaka 5 mpaka 10.
Meneja wa hoteli unaweza ukazunguka miaka 15. Lazima hizi department zote uzijue. Sasa tunaposema kwamba kuwa na wafanyakazi katika level ya managerial, tunahitaji kwanza kuwa na chuo ambacho kinaweza kutoa huduma za kisasa, lakini pia watoto wetu tuwafundishe na wao uvumilivu.
Sera imetangulia hapa, policy ya nchi kwamba baada ya miaka kadhaa katika hata managerial level kuwe na Wazanzibari zaidi.
Of course, sera ipo ya utalii. Yeah, of course. Tuna mipango hiyo, lakini sasa lazima mipango yetu iendane na elimu tunayotoa. Huwezi ukasema unaweka sera lakini uwekezaji katika sekta yenyewe fedha hazingii. Chuo chetu kwa kweli cha utalii cha Zanzibar, lazima nikiri, tumekichukua tumeenda kukiunganisha kuwa ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, SUZA. Na kwa kweli kule sasa kuna changamoto nyingi sana. Kwa tunachokifanya sasa, tunataka kile chuo tukirudishe sasa katika Wizara ya Utalii, kutoka Wizara ya Elimu, kije katika maeneo ya kuweza kuwa train watu, kuwafundisha quick courses, apprenticeship courses. Unamuingiza mtu mwaka mmoja anafanya housekeeping, front office, anapewa quick training. Kama mfano yule sasa hivi yuko kazini, alafu unamchukua unamrudisha katika market. Yule atakuwa na uwezo wa kupanda kidogo kidogo. Unajua uwezo kumsomesha mtu Haji management in tourism ukaambia huyu akawe mfanyakazi kwa waiter. No, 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 no. Yule ataishia kufanya kazi katika NGO au serikalini. Kwenye huku akasomee kutandika kitanda, kuna aina yake, beshiti linavyokunjwa, ile beshiti linakunjwa mpaka linageuka kama kopa. Akiingia honeymoon pale anaona kile chumba ndo sahihi. Anakalala katika mto, ule mto umetulia mweupe. Unapisha mkono chini ya kitanda, unacheki chini hakuna vumbi. Unaangalia jikoni kile kioo hukuti baka au alama umeacha. Unasema kwamba hii hoteli iko highly maintained, ndio usafi. Sasa huwezi kumchukua mtu kasomea management miaka 3 degree in tourism, unaambia wewe manager hoteli, atakuharibia hoteli. Unataka mtu ambaye yuko ndani katika soko, unamfundisha hotel management. Anajua masuala ya housekeeping, usafi. Ukiingia katika hoteli sio alotoka, unasikia perfume yake na harufu yake. Unaingia katika chumba, utafikiria chumba kile masaa 24 unakilipia, kinakuwa chumba chako, ni nyumbani kwako kwa masaa 24. Kwa ile unavyoingia unatakiwa uhisi uko kwako. That is a nice hotel room.
Na vipi kuhusu suala la customer care?
Care. Okay.
Malalamiko ni mengi.
Huduma
Huduma hii kwa Tanzania, sisemi kwa Zanzibar, kwa Tanzania na si katika eneo la utalii tu, linakwamisha jitihada za serikali na za wawekezaji kwamba Watanzania wanaofanya kazi katika private sector, katika hata sekta za kiserikali bado hawajaweza kuzingatia swala la customer care.
kwa Tanzania sahihi. Wapi?
Customer service iko poor Tanzania. Unakiri hilo na linaathiri vipi utalii wa Zanzibar kwa wafanyakazi wetu wa nyumbani?
Haji, lazima hilo jambo lipo na kushukuru kwa sababu saa nyingine tunakuwa tunasemwa sisi tu kwenye sekta ya utalii. Nashukuru kuna sekta ya kilimo, kuna sekta ya usafiri, sekta ya anga, kuna usafiri na anga, kuna sekta ya masuala ya uwekezaji katika masuala ya textiles viwandani huko. Lazima nikiri swala la huduma Tanzania tuna changamoto, lakini sipo tulipo Haji, tumetoka mbali. Watanzania kwa akili tulivyolelewa, ukiangalia jamii zetu, society yetu tulivyokulia, ni jamii ambayo imevutwa na kuwekezwa karibu sana. Ukimsikia Mkenya anasema Watanzania waoga, usishangae. Watanzania kweli ni waoga, lakini waoga wao sio kwamba wanaogopa kupigana. Waoga wanaheshimu sana. Tuna ustaarabu fulani hivi Watanzania.
Hebu hapo hapo kwenye vinywaji, Mheshimiwa Waziri, ni kweli serikali ya Zanzibar inapata faida kwenye utalii na ni moja ya nchi inayopokea watalii wengi sana sasa hivi.
Ndio. Na kwa taarifa yako tusharudi sasa hivi numbers kama kabla, wakati wa kabla corona. Yaani sisi tuliathirika sababu COVID, tulizuia nchi.
Yes.
Kwa idadi ya takwimu zetu sasa hivi tuko pale pale kama tulivyoacha mwaka mmoja tu. Na hii ni asante mama na Dr.
Mashaallah.
Hussein Mwinyi.
Mungu awabariki viongozi wetu.
Kwa sababu ile Royal Tour, ile imetusaidia sana. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi wetu wa kitaifa.
Safi. Sasa turudi. Huoni kuna athari? Mnaweza mkawa mna faida na nchi inafaidika, lakini athari ya kiutamaduni Zanzibar leo na ndani ya Ramadhani hii, si ajabu kumkuta mzungu amevaa kibukta kama hapa, tena mtoto wa kike akavaa nguo inamuonyesha sehemu kubwa ya mwili wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huo si utamaduni wa Zanzibar, huo si utamaduni wa Mtanzania.
Lakini imekuwa sasa, mnazuiaje culture mpya mlioileta inayotokana na utalii na athari ya Mzanzibari mmoja mmoja kuingia katika utamaduni mpya?
Sawa.
Nchi kama nchi inafaidika, tunakubaliana. Lakini je, utamaduni wa Zanzibar unalindwa? Heshima na utu wa Mzanzibari vinaoana vipi na utamaduni mpya wa kiutalii unaoletwa nchini?
Sawa. Sasa nazungumza natoa elimu leo, lakini usinikate.
Value yake ikoje?
Na tukimaliza hapa kama utakuwa tayari nataka tuende Mji Mkongwe nikakuonyeshe mfano.
Sawa. Sawa.
Kwanza tukubaliane kitu kimoja Haji. Society au jamii, society is never stagnant. Yani kwamba jamii haiwezi kabakia vile vile. Oysterbay ya Dar es Salaam ilikuwa miaka 80 sio Oysterbay ya leo. Ukienda kule kimya pale nyuma IST pale, ukitoka kimya zilikuwa kuna nyumba, sio ile.
Kweli.
Kinondoni ya zamani sio Kinondoni ya leo. Arusha mjini ya zamani sio Arusha mjini ya leo. Ukienda pale kwa fundi Aziz, kwa marehemu yule, ukafundi suti yako, ukakaa kwenye cherehani, hakuna mambo. Leo ukienda Kariakoo, kulikuwa kuna nyumba zimejengwa wale madebe ya samli na makuti. Sio? Dar es Salaam ni mji mpya. Sawa. Kwa miji yote ukiangalia maeneo ya mjini, mjini tunasema ni chaka la watoro. Hakuna mtu kasema Dar es Salaam mimi ni Dar es Salaam mwenyewe. Kuna Wazaramu wamekuja, kuna Wahaya, kuna Wachaga, kuna Wanyamwezi, kuna Wamakonde, na wote wana jamii zao wamekaa tofauti. Ukienda leo kuna fulani bana, ukienda Wakuria wale wako kule maeneo ya poti wanafanya biashara mayai kule, unawakuta wamekaa maeneo yao. Kwa ukija kwa Wachaga utakuta wako kusini mwa Dar es Salaam, maeneo ya Kimara kule wamejenga maeneo yale, wanakaa pamoja.
Kimara, Mbezi.
Kwa kwanza jamii haiwezi ikabakia vile vile. Jamii itabadilika kutokana na mzunguko na hali ya maisha na dunia inavyokwenda. Kwa upande wa Zanzibar, sisi sasa hivi tuko katika biashara zaidi ya miaka 30. Na tukubaliane kitu kimoja, mtoto hawezi akalelewa na kufundishwa na jamii. Mtoto atalelewa na familia. Atakwenda skuli, atasoma au shuleni atasomeshwa. Anaporudi nyumbani ni jukumu la mzazi. Tukubaliane katika hicho kwanza. Sasa unapotoka nje katika jamii unapata vishawishi, unapata kuona. Lakini tuliangalie katika positively. Leo unakutana raia kutoka Norway au Finland, unaisikia tu nchi hujai kumuona, unakuta unazungumza naye kaka kwenye baraza yako anakunywa juice. Mtalii haji Zanzibar kutaka kutuharibia utamaduni wetu. Mtalii anakuja Zanzibar anataka kuona huo utamaduni wa Kizanzibari na hichi kisiwa anachokisikia kikoje. Na maana anakuja kuangalia, watu wanasema sijui wazungu wanatuharibia. Mzungu akuharibu. Tusifanye udongo, tusifanye kitu cha unafiki. Mtoto kama humlei atalelewa ndani ya jamii ndio ataharibika huko nje. Wewe baba mtu una wake watatu, una wake wanne, ukubali umeoa wake wanne, kama una watoto 15, wote ukubali kuwapenda na kuwalea. Na kila mmoja ufuatilie skuli, matumizi yake, anachokihitaji. Huwezi ukazaa watoto mashallah ukasema nimejaliwa, alafu sasa unaambia jamii na serikali jukumu lake. Hapana, hilo hatukubaliani. Mimi kama serikali
Lakini watoto wana adapt, anatoka nje anaona watu wanapita wamevaa viguo vifupi.
sahihi anaona kuna no vigofu basi hata katika simu. Haya mambo kwenye mtandao yapo mengi kuliko hata njiani. Leo tutoke hapa tuende sisi Mji Mkongwe kaangalie, ndo epic center yetu ya tourism ya Zanzibar. Watu unakuta watoto wamevaa kanzu zao wanakwenda chuoni, unakuta baba na mama wamevaa buibui lao wameshikana mkono, mtalii anapita kule. Tunaishi kwa amani kabisa. Hata ukienda vijijini Kiwengwa, mama anafanya biashara yake, analima mwani, mzungu amejianika kule, wala hana time anafanya. Yako maeneo tuna vijana ambao pengine ni vijana sugu, lakini tuna vijana pia kumbuka kutoka Tanzania bara wamehamia Zanzibar, na wao pia hapa unaona ni kama kuna urahisi wa kupata fedha. Kwa tunachanganyikana sasa. Sasa unakuta kuna tamaduni yetu inakutana na mtu mwingine na mtu mwingine, wanakutana wanaanza kupanga mambo ambayo ni maovu. Umeelewa? Hili linaweza kufanyika, sio lazima kule Zanzibar, linaweza kufanyika hata kule Tanzania bara. Lakini kubwa zaidi, malezi ya mtoto yakienda vizuri ndani ya familia, ana stand chance nzuri katika jamii kusimama yeye mwenyewe na kujenga ufahamu nini kipo around mazingira yake. Kwa hiyo kuiga sijui nguo, mavazi, mwanamke kuvaa, hili linatokana na uko mtu mwenyewe nyumbani. Sheikh, wewe uko hapo sasa umevaa kanzu yako, nimevaa kanzu yangu leo Ramadhani. Na kuhakikisha tukienda mjini miaka 30 watu wanafanya shughuli zao Zanzibar, Mji Mkongwe pako vile vile, wazungu wanapita kulia, raia anapita kushoto. In fact, nataka niwapongeze Wazanzibari hasa katika mjini kwa kuembrace biashara ya tourism Na kuitumia vizuri kupata biashara na kujitengenezea fedha. Sasa hivi watu wanafanya biashara spices. Ukienda Gizenga watu wamekodisha milango yao, wanapata kodi nzuri ya maduka, watu wanafanya ma paintings, manini, ma souvenirs, vinyago. Sasa hivi tuna vitu vingi kutoka Tanzania bara, ni soko kubwa sana Zanzibar.
Itawachukua miaka mingapi serikali ya CCM chini ya Dr. Hussein kuufanya huo uchumi wa buluu au kuufanya utalii wa Zanzibar umnufaishe direct mwananchi kama zilivyo baadhi ya nchi? Yaani CCM mpewe miaka mingapi? 20? Sasa tawala zaidi ya miaka 60 inakaribia, toka mwaka 1964 mnatawala toka SP mpaka sasa. Na kusudia swali langu niliweke vizuri, mpewe tena miaka mingapi? 100 years, 50 years, mwafanye Wazanzibari waondokane na umaskini kuliko siasa zinazoendelea kila siku na sera zinazobadilika kila rais akija na kuja na sera zake hivi. Labda sasa hivi tuna hii uchumi wa buluu, tuwape miaka mingapi? Yaani Wazanzibari wape miaka mingapi tena?
Nakushukuru. Sisi kwa bahati mbaya nzuri, Haji, Zanzibar tumejaliwa na bahari. Sisi ukiangalia kama nilivyosema, tuna historia yetu tuitumie kuiunganisha na uchumi wetu ili tupate fedha, ndio biashara ya utalii. Hatuna maalmasi. Nyinyi kule bara mna biashara mining, sisi hatuna. Mna agro business, mambo ya kilimo, sisi hatuna. Mna very strong banking sector, sisi kwanza yetu ni very ndogo kwa sababu inategemea na biashara. Mna biashara ya mafuta na gesi, sisi ndo kwanza tunataka tuchimbe. Mna biashara ya manufacturing, sisi hatuna. Kwa hiyo sisi uchumi wetu unaweza kusema ni service oriented, ni wa huduma. Uchumi wenu nyinyi una nafasi na fursa nyingi sana kama Tanzania bara. Kwa sisi kwa upande wa Unguja na Pemba tukatuangalia bahari yetu tutaweza kuitumia vipi kwa ajili ya kuunganisha na uchumi wa nchi yetu. La kwanza unaposema katika uchumi wa buluu, nafikiri mwanzo nilisema blue economy ni kutumia matumizi bora ya bahari kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hilo jambo la kwanza lazima kila mwananchi alikubali. Ina maana ulinde mazingira. Huwezi kwenda baharini katika mazalio ya samaki ukatupa nanga, unaua zile coral reefs. Ina maana yule samaki atakuwa haji kuzaliana pale. Ina maana anayekuja atakuwa hawezi kupata samaki. Hapa katika miaka nyuma walikuwa watu wanatoka Tanzania bara, hasa maeneo ya Tanga, wanakuja eneo naita Peka. Peka ni magharibi ya Pemba, sawa? Peka ni Pemba Conservation Area wanaita kule. Wanapiga mabomu kwenye baharini, wanaita fishing using dynamite. Na kusini mwa Pemba kuanzia mpaka kwenye kisiwa cha Fungu Mbaraka maarufu Latham Island, wanakuja maeneo yale wanapiga dynamite. Sasa ukipiga zile, maana unaua samaki matumbawe, lakini pia unasababisha athari kubwa ya miaka, kwa sababu zile reefs zinachukua miaka zaidi ya 100 mpaka zijitengeneze tena. Sasa hilo moja tulifahamu kuhusu mazingira. La pili, katika swala la blue economy, unajua tunapoenda kuvua, Mheshimiwa Rais amesema tufanye uvuvi wa kisasa, tuende mbali zaidi, tusivue hii bahari. Unajua hii bahari yetu hapa ya East ambayo kutoka Tanga kuja mpaka Unguja, Saadani, hapa sasa hivi hamna kitu, mambo yako huko nje bahari kuu. Kwa hiyo lazima tupate boti kubwa, boti za kisasa ili kuwasaidia wavuvi wetu waweze kwenda mbali.